توكلت في رزقي على الله خالقي، وأيقنت أن الله لا شك رازقي، وما يك من رزقي
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. أخي المبارك وأختي المباركة, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Funguo za Riziki katika halaka ya 14, tukiwa tunaendelea kubainisha uhusiano ulioko baina ya riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tufahamu vizuri na hatimaye tuweze kujipendekeza kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia ibada zetu za mchana na ibada zetu za usiku, bali kwa kupitia ibada za nyongeza kuweza kujifungulia milango kadha wa kadha, milango ya swala za usiku, funga za ziada za sunna na ibada ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda kumuona mja wake mara kwa mara akijikurubisha kwake kwa kupitia ibada kama hizo. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislam, bila kurefusha, tukirudi katika Suratul Baqara tutampata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayuhan nas, enyi watu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuita anatuambia u'budu rabbakum, muabuduni Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtakasia dini yake na ibada zake Subhanahu wa Ta'ala, basi na kumshirikisha na chochote, kiwe ni kidogo kiwe ni kikubwa. Mola ambaye alladhi khalaqakum, aliyewaumbeni nyinyi hapo, walladhina min qablikum, na wale waliotangulia kabla yenu nyinyi. Lengo la kumwabudu yeye Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha yeye Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajitambulisha ni nani yeye Subhanahu wa Ta'ala ili tumfahamu, akisema Mola wenu ambaye aliyejalia ardhi hii kuwa ni kama tandiko kwenu nyinyi, na akaijalia mbingu ikawa kama kwamba ni paa. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kusema, na akateremsha kutoka mbinguni maji ambayo kwamba ni mvua, kwa kupitia maji hayo akatoa matunda. Lengo na shabaha kutoka matunda hayo, rizqan lakum, yawe ni riziki kwenu nyinyi. Allahu akbar. Simama kidogo urejee nyuma, u'budu rabbakum, muabuduni Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa imekuja rizqan lakum, yawe matunda hayo ni riziki kwenu nyinyi. Kuna mafungamano gani? Wallahi tukiwa ni wa kweli tutasema kuwa Mwenyezi Mungu anatutilia mkazo katika hili la kurudi katika ibada zake na kumtakasia ibada zake na kumwachia suala zima la riziki yeye Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe maani kama hizi katika nyoyo zetu na atupatie taufiki ya kuweza kurudi katika ibada zake kwa kuweza kumtakasia yeye Subhanahu wa Ta'ala.
العظيم بفضله، ولو لم يكن مني اللسان بناطقي، ففي أي شيء تذهب النفس حسرة، وقد قسم الرحمن رزق الخلائق، وقد قسم الرحمن.
Hakika yake Subhanahu wa Ta'ala ni muweza. Wassalamu alaykum.